Kuhusu masuala ya mafunzo, tutaendelea kujifunza, kuelezana yale ambayo tunatakia kuyafanya ili muweze kuelewa tulifanya kitu gani kwenye makusanyo na huwa tunafanya mbinu zipi. Lakini kwa kifupi, ukweli ni kwamba kama tunataka tushinde, tupate mapato ya kutosha, mahusiano yawe mazuri. Mahusiano mazuri kwa maana kwamba waheshimiwa madiwani washirikiane na watendaji wote, kuanzia wakuu wa idara hadi watumishi wote ndani ya halmashauri, wakishirikiana wakiwa kitu kimoja, hapa haribiki jambo. Kwa nini nasema hivyo? Mara nyingi tunakosa mapato au tunapata ubadhirifu mbalimbali kutokana na utoroshaji. Sasa kama diwani akiwa kwenye kata yake naye anaona utoroshaji upo na njia zipi zinazopenya kwa kutorosha mazao na kadhalika, anapotoa taarifa basi maana yake ni ushirikiano. Na kwetu ndio kazi ilikuwa inafanyika kwamba madiwani, hebu angalieni na huko kwenu kwenye kata zenu kukoje, kwa sababu mazao yako kwenye mashamba. Sasa mtu anatoroshaji. Kwa hiyo ushirikiano wa madiwani ulikuwa ni mzuri sana wa kutoa taarifa mbalimbali, na watendaji wetu ambao wako kwenye kata, kwa maana kwamba watendaji wa vijiji na watendaji wa kata kushirikiana wote tufanye kazi kama timu moja. Kwa ile timu moja ndio imesaidia walau halmashauri yetu kukaa vizuri, na kweli imekaa vizuri, siwafichi. Wataalamu wetu saa zote tulipata miradi zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo tuko vizuri na tumefurahi, maana hatujawahi pata miradi mingi kiasi hicho. Nafikiri itapendeza pia, itapendeza na nyie pia kwenye maeneo ambayo kuna miradi ambayo tunatekeleza hiyo miradi, mpitie pitie kuyaona kwa macho. Inasaidia pia kwa mafunzo kwamba tunafanyaje hiyo miradi au ingaje mbao tunatoaga maeneo ya kwenu, lakini ndio hivyo hivyo tunapambana pambana. Kwa hiyo nitawaombeni katika kutembelea masuala ya kujifunza ya namna ya kupata mapato, pia tuangalie namna ya miradi pia tunatekelezaje. Tunajifunza pia kwa namna hiyo. Karibuni sana, nawapenda sana. Nafurahi kweli kupata wageni. Sisi.
Kwenye halmashauri zetu nyinyi mmeongoza, lakini Kaliua nilionekana nikawa kadogo kwa maana ya kuwa wa pili. Nikaona tusije tukawa tu na hasira kwamba tunampataje Hanang, twende tukajifunze Hanang, kwa nini wenzetu wamefika hapa. Nikilinganisha na zipo halmashauri zingine, hata wiki iliyopita nilipokuwa Dodoma walikuja watu wa Morogoro kujifunza Kaliua. Kwa kumbe na mimi ni miongoni mwa halmashauri zinazofanya vizuri, lakini Hanang tumefanya vizuri zaidi. Kwa lazima tuje tujifunze ambako tumefanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa sisi ni wanafunzi tumekuja kujifunza, mengi tutayazungumza pale ambapo tutarudi. Kaliua ilianza mwaka 2013, ikaanza na mwenyekiti wa halmashauri anaitwa Mheshimiwa John Peter Kadutu, ambaye pia baadaye yeye aliacha halmashauri akaenda kugombea jimbo la Ulyankulu. Wakati wa Kadutu, Kaliua imekuwa ikipata hati safi mpaka mwisho. 2015 akashika kijiti Mheshimiwa Kasele. Mwizo wa miaka mitatu kwa mashirikiano madiwani na wataalamu, Kaliua miaka mitano yote imepata hati safi. Sasa na mimi nimeingia mwaka jana, ninayo mihula miwili, lakini muhula kamili ni huu, nimepata hati safi. Sasa najaribu kuona ni namna gani sasa tuendelee kumaintain, kutengeneza historia nzuri ya uongozi wetu. Na mimi mama nikushukuru sana. Shukuru sana. Shukuru sana tu kwa namna kila wakati najaribu kufuatilia mwenendo wa halmashauri, naamini matokeo mazuri tumepitishwa kidogo na mtaalamu hapa. Ni mashirikiano baina ya wataalamu na madiwani. Na kwa niaba ya madiwani wa Kaliua na wananchi wa Kaliua, tuishukuru pia baraza lako la madiwani pamoja na kamati ya fedha, uongozi na mipango kwa namna ambavyo mna plani na mnakwenda kwa nia moja kuhakikisha mnakusanya mapato ili yaende yakasaidia wananchi. Lakini hii ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini.
Lakini kwa vyanzo visivyolindwa ni milioni 374, yani vyanzo vilivyolindwa milioni 364, milioni 374. Kwa jumla ya bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 baada ya ile mapitio ya mwezi wa 12 ni shilingi bilioni 4 na milioni 46,080 elfu. Lakini makusanyo halisi hadi mwezi wa 6 Kwa vyanzo visivyolindwa tumepata shilingi bilioni 4.3 na vile vyanzo lindwa shilingi milioni 551, kwa jumla ni bilioni 4.8. Kwa hiyo siri kubwa ya kufikia malengo haya ni kama ifuatavyo, kwa maana kwamba kwa mwaka uliopita 2021 bajeti ilikuwa 3.2 na mapato halisi ilikuwa ni 3.7. Kwa hiyo vitu ambavyo vimechangia kuongeza mapato kwa halmashauri yetu, mojawapo ni kufanyika kwa vikao vya mara kwa mara. Kila wiki siku ya Jumanne tunakaa vikao na CMT kwa ajili ya kureview kila chanzo, ambapo kila mkuu wa idara ambaye ana chanzo anasainiwa majukumu ya kufanya ili kufikia target, ambayo kila chanzo tunaangalia budget idhinishwa kila chanzo, alafu tunagawa kwa 12, yani kwa kila mwezi inatakiwa shilingi ngapi. Ina maana sasa kwa idara hao wanahakikisha kwamba vile vyanzo wanasimamia vizuri ili kufanya vizuri. Vile vile kuna baadhi ya maeneo tumeweka mageti kwa ajili ya kuzuia utoroshaji wa ushuru, na tunafanya vile vile ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa kila chanzo, ambapo tukibaini kuna mtu anafanya vibaya katika vile vyanzo ambavyo vinasimamiwa na watumishi wa halmashauri, tukiacha zile vya wakala, ina maana tunambadilisha na kuweka mtu mwingine. Kingine, kwa mwaka uliopita kulikuwa na wakala ambaye anatukusanyia ushuru ambaye alikuwa benki hela kwa wakati. Kwa hiyo tumembadilisha, tumeweka mwingine, ndo maana mapato yanaendelea kwenda vizuri. Kingine kilichosaidia kuongezeka kwa mapato, kuna chanzo cha ukodishaji wa shamba la Basutu, ambapo kwenye bajeti za nyuma tulikuwa tumeweka shilingi milioni 50, lakini tukaongeza ikawa shilingi milioni 70. Kwa hiyo kwa chanzo hicho cha ukodishaji wa mashamba bajeti ilikuwa imetenga shilingi milioni 390 na tumeweza kupata shilingi milioni 648 na elfu nane elfu. Vile vile kuna chanzo kingine kizuri ambacho kimetusaidia kuboost mapato, ushuru wa mazao. Kwenye bajeti tulitenga bilioni 2 milioni 441 587 670, lakini mpaka kufikia mwezi Juni tarehe 30 tumeweza kukusanya shilingi bilioni 2 896 073 639.08. Kingine kama alivyosema mwenyekiti, ushuru wa minada na magulio kwenye bajeti tulitenga shilingi milioni 300 260 elfu, lakini tumeweza kukusanya shilingi milioni 250 591 330. Maeneo mengine yaliyofanya vizuri ni ushuru wa stendi kuu. Kwenye bajeti tulitenga milioni 92 na tumeweza kukusanya shilingi milioni 104. Vile vile ushuru wa huduma kwenye bajeti milioni 88 tumeweza kukusanya shilingi milioni 130. Kuhusiana na ile swala la kusema jinsi tunapopeleka asilimia 10 ya mapato ya ndani, kinachofanyika tunazingatia ule mgao wa 442, kwa maana wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, ina maana katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri huwa ni season. Kuna kipindi mapato yanakuwa vizuri, kipindi kingine vyanzo vinakuwa vimeshuka kulingana na trend ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kinachofanyika katika kipindi kile cha mwanzo kabisa ambao unakuta mapato yako piki, tunahakikisha hizi asilimia za wanawake pamoja na miradi ya maendeleo tunaipeleka vizuri, kwa maana kwamba hata baadaye ikishuka tunakuwa tumeshafikia ile lengo. Na kwa mwaka wa fedha za 21/22 kwenye bajeti ya miradi tulikuwa tumetenga shilingi bilioni 1 na milioni 400 na pointi, tumeweza kupeleka shilingi bilioni 1.6 ikiwemo shilingi milioni 361 kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kuna changamoto ya urejeshaji, lakini sisi tunachofanya kwenye vikundi vyetu kwa sisi, kwanza vile vikundi vyote vinasajiliwa na halmashauri vyote. Ili uwe upate ile sifa ya ukopaji lazima kikundi kiwe kimesajiliwa. Kwa hiyo kwenye usajili sisi huku tunasajili kwa shilingi 20,000. Na ile 20,000 inaingia kwenye, inakuwa ni kama chanzo cha mapato yetu vile vile. Lakini vile vile tunaangalia sifa za vikundi kama ambavyo imeainishwa kwamba baada ya miezi 6, na tunajitahidi kwamba kila robo tuwe tunatoa mikopo. Lakini kabla ya kutoa mikopo huko halmashauri, vile vikundi vinakuwa vimetambuliwa na ODC kwenye kata zetu. Kwa hiyo lazima sisi kama ODC tuangalie kabisa kwamba hichi kikundi kweli kipo na kipo hai, kinafanya shughuli zake na shughuli zinafahamika. Kwa hiyo ODC ndio inatoa mapendekezo halmashauri kwamba hichi kikundi kina sifa ya kupata mkopo, kwa maana kwamba kipo, kwa sababu kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwamba kuna vikundi vingine ambavyo vinaanzishwa tu vinakuja huko vinapata mkopo, lakini havijulikani au havitoki kwenye eneo husika. Kwa hiyo tunaliangalia sana hilo kwamba ODC watoe mapendekezo wayalete halmashauri, alafu na sisi sasa kama kamati tunakuja kuyapitia baada ya mapendekezo ya idara kuletwa kwetu na kuwapitisha. Lakini vile vile sasa hivi tumeweka sasa, tumejua kuna changamoto ya kutokulipa. Kwa hiyo angalau tumeweka utaratibu. Tumesema sasa kwenye kata zetu angalau tukae kwenye ODC tuite vile vikundi tuwape muda wa kuweza kurejesha. Kwa hiyo tunapoona kwamba kikundi, kuna vikundi vingine vinarejesha vizuri, lakini vingine kweli vinakwama. Kwa hiyo angalau tunatoa na muda. Kwa hiyo tumejiwekea mkakati kwamba kuanzia kwenye ODC sasa tuvibane kabla watu wa halmashauri hawajachukua hatua. Vile vilivyoshindikana kabisa tunajua kabisa kwamba hiki sasa hakiwezekani, tunachukua sasa hatua za kuwapeleka hata mahakamani. Lakini hilo bado hatujalianza sana, ila bado sasa hivi tunaendelea kuwasihi sana. Tunapoita kwenye ODC kidogo wanajitahidi, wanaanza kurejesha.
Vile vikundi ambavyo vimekopa kutoka kwenye kata husika tunawaita hasa wale ambao hawarejeshi inavyotakiwa. Kwa hiyo wanapokuwa na ukaribu na diwani na kuambia jamani, msiporejesha hamtapata tena, wanakazana. Na tunatoa mifano kwa wale ambao wamerejesha na wakapata mkopo tena. Sasa wao kwa wao wanasaidiana, yule ambaye anazorota anafanya bidii ili amfikie mwingine yule ambaye anarejesha, vikundi vile ambavyo vinarejesha. Kwa hiyo tatizo lipo, na najua kwa sehemu tunaweza tukafanana kwa sababu swala la marejesho haliwi 100%. Kuna kitu kama hicho, lakini tunazidi kuona wana improve, wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Kwamba tulikuwa na mentality ya zamani kwamba ile mikopo tunaitoa kidogo kidogo, kwamba labda milioni moja moja au mbili, lakini kitu cha msingi ambacho sisi tulijenga ni kwamba watu wapate mafunzo ya ujasiriamali ili wajue sasa kwamba wanatakiwa warejeshe, lakini bado haituguide sisi kubreki mikopo midogo midogo. Sasa hivi kuna tatizo la ajira, kuna vijana wetu wamesoma vyuo vikuu wamemaliza, lakini hawana uwezo wa kujiendeleza. Lakini tukafikiria kwamba nao wajiunge kwenye kikundi ili tusianze kutoa mikopo midogo midogo. Na bahati nzuri kuna nani hapo Geita Sam, unafahamu, kuna vijana wamemaliza SUA wakawa hawana uwezo wa kujiorganize na kupata mitaji ya kilimo. Kwa hiyo tukaileta kwenye kamati ya kwetu si ya kutoa mikopo, ikaja kwenye finance, ikaenda mpaka kwenye baraza, tukawakopesha milioni 30. Kwa hiyo tusifikirie sana kukopesha kidogo kidogo, tufikirie kukopesha kwa sababu ile mikopo haina riba, wanarudisha jinsi ilivyo, ili sasa na watu wengine wanufaike. Kwa hiyo tunafikiri tungepanua wigo kwamba tuangalie kama kuna vikundi ambavyo vimekosa ajira, watu wamesoma na wanaweza kuleta production ambayo itakuwa positive, na sisi kama halmashauri tusifike mahali tukakwama kurudishiwa ile mitaji ambayo tumewapa. Basi tunafikiria ile collective tuwaweke kwenye kitu ambacho kinaweza kikasaidia kwenye uzalishaji ambao na wao wanaweza kurudisha. Kwa hiyo nafikiri labda wenzetu hata kule muangalie, kuna mpunga, kuna nini, kuna ushirika. Kama kunaona kwamba mna halmashauri inaweza kawapa kikundi mkopo mkubwa na ukarudishwa kwa muda, na ule mkopo ukaendelea kunufaisha watu wengine. Kwa hilo basi ninaomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti nichangie ili tusibane sana kwenye ujasiriamali, kwa sababu kuna mikopo inaongelea hawa watu, kwa maana walemavu, akina mama, sijui na nani, lakini kuna vijana ambao wamesoma hawana ajira. Kwa hiyo mnaweza mkafikiria kwenye huo wigo kwamba hao vijana kama wanaweza kuwa very productive na wakarudisha mkopo ukawa revive kama revolving fund,